Paulo ukisoma nakala zake anasema ninanena kwa lugha kuzidi watu wote. Wakati mwingine anasema ninanena maneno matano kwa lugha kueleweka ili kuweza kulijenga kanisa, lakini ninanena maneno 10,000. Kwa hiyo kunena kwa lugha ni muhimu sana sana. Leo nataka nikuoneshe tu namna ya kuomba, jinsi ya kuomba kupitia kunena kwa lugha, maana ni karama ambayo kila mmoja amepewa. Kwa hiyo kama hicho kitu ndani yako hakipo, muombe Roho Mtakatifu akupe, sio mchoyo, atakupa. Mtu mmoja ambaye ni nabii mkubwa sana duniani, siwezi nikasema Zimbabwe, lakini anajulikana kwa jina la Uebert Angel, alikuwa anaeleza namna ambavyo mtu anaweza kuomba kwa kutumia lugha na maombi yake yakawa na nguvu, maombi yake yakaleta matokeo. Kwanza anasema kitu kimoja kwamba mtu anena kwa lugha ni kama jenereta ambayo linatengeneza umeme, lakini mtu huyu mara nyingi anaponena kwa lugha abara soto ya mapradia. Mtu huyu anaponena kwa lugha, kinachotakiwa, jambo la kwanza, hakikisha unaandaa yale ambayo unataka Mungu aweze kuyatengeneza. Mungu unataka yale ambayo unataka Mungu ayafanye kwenye maisha yako. Inawezekana unataka Mungu aachilie uponyaji kwenye maisha yako. Inawezekana unataka Mungu afanye kitu fulani kwenye maisha yako. Sasa kila ambacho unataka Mungu afanye kwenye maisha yako, kwanza kabisa hakikisha unakiweka katika ufahamu wako. Baada ya kukiweka kwenye ufahamu wako, ndipo sambapo vuta taswira ya kile kitu ambacho unataka Mungu akifanye kwenye maisha yako. Na baada ya kuvuta taswira, ndipo ingia katika singa ya kuomba kwa lugha. Leno zolia amanoska anda manuka arabaskuta aramba regezuska ile leduja iframatushka anda regedushka anda bragadushka ile. Jiachie kunena kwa lugha, ndipo utakapoweza kuona matokeo kwenye maisha yako, na Mungu akubariki sana.